Ile hospitali yetu ya Burnt Forest, this is the only hospital ya trauma center kwa sababu iko kwa hii barabara ambayo tumeweka HDU na ICU. The only thing remaining ni kuequip. Asante sana Your Excellency, umekaribishwa tena na tunaunga mkono mambo ya stima. Kongoi mising, ngoberurok Jehova.
Asante sana. Tumekubaliana na huyu gavana wenu mambo ya CHP kwamba yeye atalipa.
Tumekubaliana vile vile maneno ya equipping ya zile mahospitali ambazo ziko hapa. Nimempatia mpango ya vile ya kupata equipment ndio tuweze kudeliver maneno ya services in the best way possible. Na ile maneno ingine gavana amesema, nimesikia, tutapangana pamoja na yeye. Wacha nimuite huyu Kitur ambaye ni mjumbe wetu wa Nandi Hills hapa, ambaye ni majirani zetu.
Your Excellency, wa mjumbe nebo Nandi nemi yutok. Watinye ng'alyo agenge, Your Excellency, nekamoche aruptae tuguk chekokosom mjumbe nebo Kesses, Your Excellency. Bichu chang nusu ko kibunu komosta nibo Nandi Hills. Iyek ak Ndorobo. Kakitinye somet agenge, Your Excellency, atinye biik chechang cherirtos eng yun chetom kikochi kimasta ole tebe. Your Excellency, angen ale kiaker settler na few, kamoche asomin sa, yo bwone, yo nyone minister, ikany ketesten nitok amu kiakotem serikalit bo let, lakini kakimoche sikomuch konyorchigei Ndorobecho ak Ogiek ole imuch kotebe. Kongoi Your Excellency, konotok somenyu.
Haya, wacha niite waziri wetu wa mambo ya stima. Huyu Opiyo Wandayi ni waziri wetu, amepanga hii kazi yote ya stima.
Haya, haya, wananchi wa Kesses oye! Kesses oye! Mheshimiwa Rais, mimi kazi yangu pamoja na watu wa wizara yangu ni kutekeleza ile oda umetoa. Kama vile ushapanga tayari mambo ya pesa katika hii kaunti ya Uasin Gishu, mimi kazi yangu ni kutekeleza, si ndio? Ili stima ienezwe katika kila constituency, katika kila ward. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama wizara tunafanya kwa karibu sana na wabunge wa hii kaunti. Tukianza na mbunge wa eneo hili, rafiki yangu Ruto Julius, na mbunge wa Kapseret, Mheshimiwa Engineer Sudi, mbunge wa Soi, Mheshimiwa Kiplagat, huyu mbunge Professor Bartoo, na mbunge Janet Sitienei, pamoja na mbunge Chepkonga rafiki yangu. Hata women rep tunafanya na yeye kazi pamoja na senator. Mheshimiwa Rais, sisi wakati watu wengine wanaendelea kueneza uvumi, chuki, fitina katika mtandao, sisi tuko busy hapa ground. Sisi tutaendelea kuwa busy hapa ground, na wakati ukifika tutakutana nao hapa ground, ndio wajue ya kwamba sisi pia tuko. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uamuzi wako kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Sisi tutaendelea kuunga wewe mkono, Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru tena sana sana kwa kusaidia Mheshimiwa Raila Odinga awe mwenyekiti wa AUC. Sasa saa ile Mheshimiwa Raila Odinga anakuwa kiongozi wa Afrika, Mheshimiwa William Ruto anaendelea kuongoza nchi ya Kenya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya. Chamgei. Your Excellency, wewe umesema mambo yote, yangu ni kukushukuru. Hapa Cheboror hii ambayo umeweka stima, hawa hawako na matumaini, lakini kwa sababu ya upendo wako na sera ya serikali tunataka kushukuru. Ya pili, Your Excellency, hawa watu wa Cheboror na hii watu ya sehemu hii wako karibu forest. Tunaomba wizara ya forest na KFS, saa ile wanapeana miti ya kukata, hata hii raia wapewe kidogo kidogo, wafaidike na mambo ya forest. Ya pili, Your Excellency, tunataka kuomba kwa sababu nimeona waziri wako wa sports Mvurya ako hapa. Ile kiwanja ya academy ya sports hapa Kesses tuko na shamba tulikuwa tumenunua kama county, tunaomba wawekewe hiyo kiwanja, alafu pia vijana watapata nafasi ya mambo ya michezo.
Sisi tunakushukuru na tunakuambia, Your Excellency, pongezi. Huyu waziri wako Wandayi ni mtu tunataka kupongeza yeye kwa sababu alisema zile kaunti ambayo hajapata stima, wale walikuwa wamezoea kupata shilingi milioni 10, 15, tangu akuwe waziri wameanza kupata bilioni 1, bilioni ngapi? Na mimi naambia waziri, hata sisi tuko na mifuko ya stima ya mabilioni ya kuweka. Endelea namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, ni deputy president wako. Wewe umetupatia mtu ambaye anaunganisha nchi, anatembea sehemu zote, hata kule Suam, mahali hakuna deputy president amewahi fika, amefika kuangalia maendeleo. Sisi tunakuambia kama viongozi ya nyumbani, tutatembea na deputy yako kuhakikisha Kenya hii inaungana. Asante kwa kutupatia PS Bitok ambaye anapeleka huduma ya serikali. Nikimaliza, Your Excellency, iko mtu alikuwa speaker yangu hapa anaitwa Terer, na ni mtu yako ya mkono. Wewe ni mtu muungwana. Na mimi niliambia Terer, usijali. Biblia inasema ikichelewa inakuja kama mvua ya mawe. Sasa mimi najua tu ni kidogo, mambo yake itakuwa sawa. Anan olene biikab koroni? Maunoto? Ya mwisho, Your Excellency, ni mambo ya mashule. Kidogo mashule zetu hapa Uasin Gishu bado tuko hatujainuka. Tunaomba katika kila constituency utusaidie tuinue shule moja ya wasichana na moja ya wavulana, ndio hii mambo ya masomo ambayo umeweka reforms. Na hapa Uasin Gishu tunaunga mkono CBC completely kwa sababu ni masomo ambayo inabadilisha Kenya. Kwa hivyo tutaungana na tunaenda mbele. Asante sana, Your Excellency, na karibu sana hapa nyumbani.
Niko na waziri wa sports anaitwa Salim Mvurya, awasalimie. Wapi makofi ya Salim Mvurya?
Kesses hamjambo? Kesses hoye! Chamunge! Basi tutaongea sana baadaye. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kukupongeza sana kwa sababu hii kazi ambayo unafanyia wananchi wa hapa na wananchi wa Kenya ndiyo kazi ambayo uliahidi kwa manifesto yako. Manifesto yako ya Kenya Kwanza, Your Excellency, ilizungumzia sana mambo ya stima kwa wananchi wa mashambani. Na leo tukiwa kwa hii kijiji ya hapa, kuweka stima ni ushahidi tosha unaendelea kutekeleza ule mpango wako. Mheshimiwa Rais, uliahidi Wakenya utaweka maji, utahakikisha mambo ya elimu imeenda sawa. Pongezi, Your Excellency, kwa sababu you continue to transform our country. Ulichukua hatamu ya uongozi kwa wakati mgumu sana, wakati wa madeni, wakati uchumi ilikuwa inaanguka, lakini hivi sasa vigezo yote ya uchumi inaelekea pahali pazuri, ndiyo Kenya hii iweze kuheshimika ndani ya Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ile nawauliza wananchi wa Kesses, tuunge mkono rais aendeleze maendeleo. Aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Jambo la mwisho, Your Excellency, wewe umenipatia maagizo kamili kwamba hii Uasin Gishu na kaunti zote za Kenya, mambo ya michezo na vijana wetu iweze kuchukua nafasi ya kwanza. Mheshimiwa Rais, mimi nimechukua maagizo hapa Uasin Gishu Stadium tutajenga. Hapa Uasin Gishu viwanja tutaboresha. Na hapo awali, Mheshimiwa Rais, ulikuwa umenipatia maagizo mapema kwamba export processing zone iingie Uasin Gishu na inaendelea kujengwa, Your Excellency. Mambo ya special economic zone, mambo ya export processing ni kazi kwa vijana wetu katika Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, mwisho, sisi tunakuunga mkono tena zaidi wakati unaendelea kuunganisha Wakenya. Serikali ambayo unaendelea kutengeneza kupitia broad based, unaweka Team Kenya ili tuweze kuwatumikia Wakenya. Wananchi, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tuunge mkono rais wetu aendelee na kazi, aunganishe Wakenya na tupuuzilie mbali wale ambao wanaingia kwa mtandao kukejeli rais na kukejeli taifa la Kenya. Tuweni wazalendo, tuunge mkono rais, tupeleke Kenya mbele.
Kongoi, asante, Mungu awabariki.
Niko na muungwana mwingine anaitwa Tindi Mwale. Huyo ni mbunge wa kutoka Butere.
Watu wa Kesses, hamjambo? Chamgei? Mulembe? Mulembe bosi, asante sana. Naona nyinyi mnashika kabisa. Mimi natoka Butere na huko Ingo sisi tumeamua tutasimama na Mheshimiwa William Ruto kuunganisha Wakenya. Nyinyi mmeamua hivyo? Hebu nione wangapi wanasema watasimama na rais kuunganisha Wakenya. Na mimi nataka pia niungane na mwenzangu Majority Leader Kimani Ichung'wah kueleza wale ambao wanakashifu rais kwa mtandao. Kuna wengine wanasema ati Ruto must go. Aende wapi? Waambie hao watu sisi tunataka stima, tunataka barabara, tunataka rais aunganishe Wakenya, kwa hivyo hakuna mahali Ruto anaenda. Si tuko pamoja? Wangapi wanasema mpaka 2027 hakuna mahali Ruto anaenda? Nione. Asanteni sana.
Niko na mheshimiwa kutoka Garissa, anaitwa Farah Maalim.
Camera. Camera is in front. You face the front.
Wananchi wa Kesses, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, sisi kawaida tangu Kenya ipate independence, tukivuka bridge ya Garissa tulikuwa tunasema tunakwenda Kenya. Umeelewa? Sasa jana nilikuwa naongea na mtu Garissa, akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia, "Niko Eldoret na rais." Amesema, "Uko nyumbani." Mumeelewa? Lakini mara ya kwanza since independence tuko na all the development we need initiated by none other than our President William Ruto. Ametupelekea national grid, imeanza inaelekea kwa constituency yangu. Saa hii as we are talking now, mini grid imekuwa advertised for Liboi in my constituency. Imekuwa advertised for Dadaab in my constituency. Na barabara ametoa amri wafanye design na atatafuta pesa mpaka Liboi, mpaka Harhar. This is the first time since independence that we fully feel that we are Kenyans. Hapa maendeleo tangu jana tulipokuwa na yeye tukitembea, nimeona maajabu. Kuna wengine wetu tulikuwa tunafikiria Rift Valley kumbe imeendelea. Kumbe kuna mahali mingi maendeleo haijakuja. Na kila mahali maendeleo imeanza, imeanza na yeye as a deputy president, akijaribu kumaliza akawa frustrated na ile serikali ya miaka 5 ya mwisho. Sasa ndio imeanza kumaliza hiyo yote. Ukiangalia mambo ya bei ya chakula imeshuka. Ukiona mavuno ya wakulima wetu imepanda. Ukiona elimu tumeenda better than any times in our history. Ukiona mambo ya universities inaendelea vizuri sana. Afya, hata Amerika haina universal health coverage, na sisi tunapata universal health care coverage. Si mumeelewa? Ukiangalia walimu, ndio hiyo unaona vile inaendelea maneno. Hata sisi huko kwetu tumepata walimu wengi. Ukiona kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote, na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu ya kuhusiana na marefugees. Tunapata maendeleo mingi, tunapata kitu inaitwa K Dr. Deep, na huyu PS wako Bitok ni mtu ya maana sana, anatusaidia kwa hayo maneno sana sana sana. Zamani sisi tukitafuta ID card tulikuwa kama foreigners. Umeelewa? Lakini ile sheria iko mahali ingine na tofauti kwetu.
Saa hii umeondoa hiyo, tunakushukuru. Tunasema Ruto atakaa mpaka 2032, na ikimalizika mimi nitafanya constitutional amendment, tufanye parliamentary system, turudishe yeye as our prime minister again. Umeelewa lakini? Umeelewa lakini? Au huyu lazima, kama Wakenya wangekuwa nationalist na patriotic, we would have already gone globally to seek a Nobel Peace Prize for this man for having done the kind of transformation he did in the last 2 years, which has never been done anywhere. In only 2 years, we were going to default on our loans. If we defaulted on our loans, the shilling today will be transacting at 300 shillings to the dollar. Mumeelewa? Leo ameshukisha mpaka imekuja chini. Nimesema, Your Excellency, thank you very much. Tuko na wewe hali na mali, tutakurudisha na Wakenya wanaona, na hao vinyangarika ambao wanarukaruka sijui na maneno yao, Wakenya hawajajua wapi Ichung'wah, kanyanga mpaka hiyo. Asanteni.
Haya, niko hapa na leader wetu wa majority anaitwa Aaron.
Hey, Kesses, chamgei. Chamgei kokeny. Ilosunot Jeiso. Asante, Your Excellency, nimekuja kujumuika na hao majirani zangu kuangalia ile maendeleo ambayo unaleta hapa mashinani. Hawa watu wa Tarakwa Ward tunashikana nao pale juu pale inaitwa Loti. Kwa hivyo hawa ni majirani zetu. Mimi ningependa kusema serikali ambayo inaleta stima, serikali ambayo inatengeneza barabara, inasaidia wagonjwa kulipa bill zao katika hospitali, inasomesha watoto wetu katika mashule. Hiyo ni serikali, si serikali? Ndio ile serikali mlichagua? Ndio kazi mnataka rais afanye? Kwa hivyo wewe rais, tafadhali sikiza sauti ya mwananchi hapa kwa ground. Wale wanapiga kelele katika mitandao, tafadhali ziba masikio yako. Wewe sikiza maneno ile sisi tunakuambia kutoka hapa mashinani, tukikuambia vile ulivyoahidi rais wetu kwamba serikali hii itahakikisha imemuinua mwananchi ambaye ako chini mpaka asikie maisha yake iko juu. Hapo hapo ndio tunataka ushikilie, rais wetu. Kwa hivyo wananchi wa Kesses, mimi nikirudi kule Kericho niwaambie maendeleo inatiririka ama haitiririki? Rais anachapa kazi ama hachapi? Mtamshikilia? Mtamwambia asiuziwe uoga, ajikaze, aweke bidii? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpatie Wainaina, mbunge wetu mteule, nominated MP.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Watu wetu muko? Hata sisi tuko. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru yale yote unafanyia kaunti hii, na vile jana tulitembea na wewe Elgeyo Marakwet, kila mahali ulikuwa unataja maneno ya kuunganisha jamii, ulikuwa unaongea maneno ya kuunganisha stima, barabara, hospitali, kila kitu. Mheshimiwa Rais, yako umefanya. Hii ingine, Mheshimiwa Rais, ya huyu mkora ambaye alisema ati Mheshimiwa Rais hatakuwako 2025, serikali yake itakuwa imeenda. Tunaaibisha shetani. Shetani afanye nini? Mtu ya kabila, mkabila afanye nini? Mimi ni Mkikuyu Mkalenjin ambaye anaongea Kikuyu. Mimi nimezaliwa hapa Kipkurere Forest. Wakati stima zinatengenezwa hapa, mimi nafurahia. Wakati barabara inatengenezwa hapa, mimi nafurahia. Mheshimiwa Rais, wachana na hawa wenye wanataka kufungia watu kwa nyumba, wakisema hawa ni watu yao. Kwani we iko na pesa ya kununua watu, unafungia watu mpaka 2027? Jamii ya Wakikuyu hawezi kukubali namna hiyo. Jamii ya Wakikuyu hawezi kuuziwa uoga. Mheshimiwa Rais, we fanya kazi yako. Hii ingine utuachie na Kimani Ichung'wah. Tuzunguze hii mtu kama marinda. Kwa haya machache, Mungu awabariki.
Haya, makofi mpigie huyu PS wetu anaitwa Alex Wachira ambaye ameunganisha stima, mpigeni makofi. Tuko na Profesa Bartoo ambaye ni mbunge wetu wa Moiben, mpigeni makofi. Tuko na Pigeni makofi. Tuko na Oscar Sudi, mbunge wa kutoka kule